Tushughulikie faida za kumtii Mungu. Hebu tuseme wote, faida za kumtii Mungu. Sauti haitoshi, watu wa Mungu, turudie. Faida za kumtii Mungu. Wafilipi sura ya pili. Kitabu cha Wafilipi sura ya pili. Twende pale mstari wa 5. Tunataka tusome mpaka mstari wa 11, na mara nyingi nimependa sana mambo ambayo Yesu alipitia na alifanya kwa sababu yeye ni kielelezo chetu. Wafilipi sura ya pili mstari wa 5 mpaka mstari wa 11.
Tasoma kama ilivyoandikwa. Sura ya 5 mpaka sura ya pili mstari wa 5 mpaka 11. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambaye ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Amen. Bwana Yesu, tunasema asante kwa neno lako sasa. Tuomba Bwana majeshi tujifunze na kupokea kutoka kwako katika jina la Yesu. Amen. Mchana wa leo nataka nizungumze nanyi juu ya utii. Sasa niseme hivi kama utangulizi. Utii ndicho kitu ambacho Mungu anataka kukiona katika maisha ya Kikristo kuliko kitu kingine chochote. Utii ndicho kitu ambacho Mungu anataka kukiona kwenye maisha ya Kikristo kwa mtu kuliko kitu kingine chochote. Unaweza kufanya mambo mengi mazuri, lakini kama huna utii, mambo yote yanakuwa ni bure kabisa. Kutii ni kufanya nini? Kutii ni kusikia. Kutii ni kuzingatia. Kutii ni kukubali na kutenda sawasawa na maagizo uliyopewa. Kutii ni kufanya lile ambalo umeamuliwa ulifanye. Aha. Ni aina fulani ya mwenendo ambao mtu anatakiwa kuwa nao akifuata maelekezo, akifuata maagizo. Kutoka 15 mstari wa 26, twende pale. Kutoka 15 mstari wa 26. Kutoka 15 mstari wa 26.
15:26 anasema, mstari wa 26 anasema, akawaambia kwamba utaisikia kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kushika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye.
Kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Anasema hivi, akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Unafahamu kwenye maisha utakutana na hitaji hili la utii karibu kila mahali, karibu kila mahali. Kile ambacho nazungumzia leo ni faida za kumtii Mungu, lakini kwenye maisha utakutana, unaweza ukaambiwa mke na mtii mumewe, utakutana na mambo kama hayo. Watoto watii wazazi wao, utakutana na mambo kama hayo. Lakini pia kanisa wanatakiwa kuwatii viongozi wao. Hayo mambo yapo. Ukiwa kwenye maeneo ya kazi, utaambiwa katika eneo la kazi, kwenye ofisi, mwatii wakuu wenu wa kazi na mambo kama hayo. Ni mambo ambayo yapo, yani utii upo karibu kila mahali. Lakini sasa mimi nazungumzia faida za kumtii Mungu kwenye maandiko ya msingi ambayo tumesoma. Biblia inasema iweni na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwamo ndani ya Kristo Yesu. Iweni na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwamo ndani ya Kristo Yesu, ambaye mwanzoni alikuwa yuna namna ya Mungu, yuna namna ya kiungu. Mwanzoni alikuwa sawa na Mungu. Lakini Biblia inasema, lakini yeye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kama kitu cha kushikamana nacho. Angelikuwa mwanadamu, mtu wa kawaida tu, kule kuwa sawa na Mungu kungempa kiburi. Lakini maandiko yanasema yeye ingawa alikuwa na namna ya kiungu, hakuona kule kuwa sawa na Mungu kama kitu cha kushikamana nacho, bali alijinyenyekeza. Maandiko yanasema alijinyenyekeza akawa mtii. Tena alipogundua kwamba amekuwa katika umbo kama umbo la wanadamu, maandiko yanasema alijinyenyekeza akawa mtii, naam, mpaka mauti. Unajua kwa nini unazungumzia mpaka mauti? Kwa sababu aina ya mauti yake ni mauti ya aibu, ni mauti ya fedheha, ni mauti ambayo wahalifu ndio walikuwa wanasulubiwa namna ile, wanawekwa uchi, ilikuwa ni fedheha, ni aibu. Lakini yeye alinyenyekeza akawa mtii, akawa mtii mpaka kwenye mauti. Ni jambo ambalo ni la kipekee kidogo ambalo Yesu Kristo alifanya. Utii wa Yesu Kristo ulimgharimu mpaka ukamfikisha msalabani. Alikufa kifo cha aibu, alikufa kifo kibaya, alikufa kifo chenye maumivu makali, alikufa kifo ambacho kilikuwa ni chini ya laana. Biblia inasema wamelaaniwa wote wanaoangikwa kwenye msalaba. Kwenye Wagalatia anasema hivi, alifanyika laana kwa ajili yetu ili atukomboe. Wagalatia 3:13 bila kusoma. Wagalatia 3:13 alifanyika laana kwa ajili yetu. Lakini Kumbukumbu 21:33 wamelaaniwa wale ambao wanaangikwa katika msalaba. Lakini Yesu alinyenyekea. Ni kwa nini alinyenyekea na kutii namna hii? Kwa nini ananyenyekea na kutii kwa jinsi ile? Kwanza ni kwa sababu alikuwa anampenda baba yake, na upendo wake ulimfanya akanyenyekea mpaka mauti, hata kama mauti inamkuta. Mtu mwingine ambaye alikuwa na hiyo hali ni Isaac, mtoto wa Ibrahimu. Alinyenyekea akiwa na baba yake mpaka anafahamu kabisa kwenye madhabahu tunatoa wanyama na wanyama wanachinjwa, wanakufa, kisha wanateketezwa kwa moto. Isaac alijua, lakini alinyenyekea mpaka pale, mpaka baba yake anamfunga kamba, baba yake anamchukua anamweka juu ya madhabahu, baba yake anachukua kisu ili aweze kumtoa kama dhabihu. Isaac alinyenyekea mpaka pale. Maandiko yanasema Yesu alinyenyekea akawa mtii mpaka mauti. Naam, mauti ya msalaba. Kwa nini? Kwa sababu alimpenda baba yake. Lakini sababu nyingine ni kwamba alikuwa anataka kutukomboa sisi wanadamu. Sababu ya kwanza, alinyenyekea kwa sababu alikuwa anampenda baba yake. Lakini sababu ya pili, alinyenyekea ili kuniokoa mimi.
Msambaa wa Tanga, ili kukuokoa baba, ili kukuokoa mama, wewe ambaye ni Msukuma, wewe ambaye ni Mdigo, wewe ambaye ni Mhaya. Yesu alinyenyekea mpaka mauti, alinyenyekea mpaka mauti. Walimpiga vibao, walimpiga makofi, walimwekea taji ya miiba, walimchoma na mkuki, walimwona si kitu, walimdharau. Isaya anasema alidharauliwa, wakamfanya kuwa si kitu. Lakini yote haya alifanya kwa nini? Alikuwa ananyenyekea kwa sababu alitaka kukukomboa, alitaka kukuokoa, alitaka hilo, alitamani kwamba kwa hili, ili nimwokoe huyu mchawi, ili nimwokoe huyu mama mganga, kwa hili, ili nimwokoe huyu malaya, nitanyenyekea. Alinyenyekea akawa mtii mpaka mauti. Anapigwa kofi hili, anapigwa kofi lingine, anasema hayo makofi pigeni tu, kwa sababu kuna mtu ni Mzaramo, nataka kumwokoa, nataka kuokoa Wachina mimi, nataka kuokoa Wajerumani, nataka kuokoa Wamarekani, nataka kuokoa Waafrika mimi. Kwa hiyo fanyeni mnacho. Kwa hiyo alinyenyekea kwa sababu na kuwa mtii, kwa sababu alitaka kuwakomboa watu. Lakini kuna sababu nyingine, alikuwa anaonyesha upendo wake kwa matendo. Upendo, ndugu zangu, hauonekani kwa maneno tu. Upendo hauonekani kwa maneno tu. Upendo unaonekana pia kwenye matendo. Sema amen. Upendo si maneno tu kwamba nakupenda, na kwenye matendo. Na ndio maana wale ambao mna ndoa, Mungu awabariki kwa sababu ya ndoa hizo. Lakini sikiliza wewe mwanaume, haitoshi kusema tu mke wangu nakupenda, halafu matendo yanakataa. Wala sikiliza wewe mwanamke, haisemi kusema mume wangu nakupenda sana, halafu matendo yanakataa. Maneno yako kwamba unampenda yaonekane kwenye matendo pia. Yesu anaonyesha upendo alionao kwa wanadamu kwa matendo. Kwa sababu hiyo akanyenyekea, akawa mtii mpaka mauti. Maandiko yanasema mauti ya msalaba. Lakini Yesu pia alijua unyenyekevu huu na utii huu nilionao, huu kuna kitu nakifuatilia, na Mungu anamtazama na Mungu anamwangalia. Biblia inasema hivi, unapo endelea kufuatilia, Biblia inasema maneno haya ambayo ni muhimu sana. Kwa hiyo Mungu alimwadhimisha mno. Hebu tuseme wote, kwa hiyo Mungu alimwadhimisha mno. Hiyo sauti jamani ni ya watu walio hai au? Hebu sema, kwa hiyo Mungu alimwadhimisha mno. Yaani Mungu ni wa ajabu. Wakati Yesu ananyenyekea, wakati anakuwa mtii, wakati ananyanyasika, wakati anakwenda msalabani, wakati yani Mungu alikuwa anafurahi, anajisikia vizuri kwamba nina mtoto wa kipekee huyu. Maandiko sasa, kwa hiyo Mungu alimwadhimisha mno, na katika kumwadhimisha akamfufua kutoka kwa wafu. Hakuna mtume, hakuna nabii, hakuna mtu yeyote ambaye wa dini yoyote ambaye alifufuka kutoka kwa wafu. Manabii wote na mitume wote walikufa wakazikwa, lakini Yesu Kristo alifufuka kutoka kwa wafu. Haleluya! Mungu alimwazimisha mno, akamtoa kwa wafu. Kwa nini? Kwa sababu ya utii na unyenyekevu aliyokuwa nao. Biblia inasema hivi pia, inazungumzia kwamba kwa kumpandisha juu mbinguni. Unajua alipofufuka si kwamba alifufuka tu. Maandiko yanasema alichukuliwa pia akaenda juu. Halafu alipokwenda juu sio kwamba alikwenda tu juu na kwenda kuzurura mahali popote. Maandiko yanasema akaenda akaketishwa katika mkono wa kuume wa Baba. Haleluya. Akaketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Stefano alishuhudia wakati watu wanampiga kwa mawe, aliposhuhudia akasema, naona mbingu zimefunguka na Yesu Kristo Amesimama mkono wa kuume wa Baba. Haleluya! Alisimama Yesu Kristo wakati wa tukio la Stefano, lakini ameketi mkono, amepewa ule mkono wa Baba. Hizi zote heshima anapewa. Kwa nini? Kwa sababu alinyenyekea na kutii. Na shughulikia faida za kutii. Maandiko yanasema sio hivyo tu, ili kwa jina la Yesu Kristo, ili kwa jina la Yesu Kristo Mungu alimwadhimisha akamkirimia jina linalopita majina yote. Jina la Yesu Kristo linapita majina ya babu zetu wote, linapita majina ya wakuu wote wa ukoo, linapita majina ya manabii, mitume na wafalme wote wa dunia, linapita majina ya marais wote. Jina la Yesu Kristo, ili kwa jina la Yesu Kristo kila goti lipigwe. Hebu tuseme wote, kila goti lipigwe. Sema tena, kila goti lipigwe. Sema tena, kila goti lipigwe. Wapendwa, sikilizeni, siku zinakuja kila goti la mchawi, la mganga, la mapepo, la majini, kila goti litapigwa mbele ya Yesu Kristo kwamba ni Bwana. Na sio kila goti tu, kila ulimi pia ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana. Haleluya! Yaani ni ajabu. Nafurahi sana naposoma neno la Mungu, mimi nafurahi. Naposoma natiwa moyo, naposoma nainuliwa, naposoma napandishwa cheo, naposoma najisikia vizuri. Yesu Kristo tuliye naye amekirimiwa lile jina linalopita majina yote yote, ndio ambalo Yesu amepewa, ili kwa jina hilo kila goti lipigwe na kila ulimi ukiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Haleluya. Sasa ziko faida tunapomtii Mungu. Samueli wa kwanza 15:22. Samueli wa kwanza 15:22. Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 22.
Mstari wa 22 unasema, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu.
Hebu tuseme wote, angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu. Rudia tena.
Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu.
Okay.
Na kusikia kuliko mafuta ya beberu.
Tuseme wote, na kusikia kuliko mafuta ya beberu.
Na kusikia kuliko mafuta ya beberu.
Rudia tena.
Na kusikia kuliko mafuta ya beberu.
Hii habari ni habari kidogo ambayo labda tumeshaisikia ama tunaifahamu. Habari hii ni habari ya Mfalme Sauli, kati ya wafalme ambao maarufu sana walikuwepo katika maandiko. Huyu mfalme, kuna wakati fulani ambapo ilitokea vita na kuna taifa ambalo lilikuwa linapingana na Israeli na mambo mengine. Hasa Mungu akampa maagizo, kwa sababu kutii ni kusikia, kwa sababu kutii ni kufuata maelekezo, kwa sababu kutii ni kufuata maagizo, kwa sababu kutii ni kufanya kile ambacho umeamriwa. Mungu akampa maagizo kupitia Samueli kwamba ukifika kule shambulia katika vile vita. Ukishambulia usimwache mtu yeyote, mwanaume au mwanamke, wala mifugo wala chochote, yani teketeza kila kitu. Kuna mataifa ambayo Mungu anaweza akayachukia, anasema teketeza kabisa, futa hayo mataifa na mambo mengine. Kwa hiyo Sauli akasikiliza, na aliposikiliza akaenda vitani, na alipokwenda vitani Mungu akampa ushindi mkubwa. Lakini alipompa ushindi mkubwa na mambo mengine, sasa wale watu walikuwa na mali, walikuwa na mifugo, walikuwa na mifugo ilikuwa imelelewa, imetunzwa vizuri, ng'ombe wamenona kweli kweli. Sasa Sauli akiwa vitani na mambo mengine, akakutana na huyu mfalme wa ile nchi. Alipokutana naye akasema, sasa huyu ni mfalme, yeye mwache tu akae, kuliko kwa sababu ni mfalme tupambane na majeshi yake.
Wakaendelea kupambana na majeshi na halafu zile ng'ombe zilizonona na kondoo walionona na mbuzi walionona hawakuangamiza, hawakuwateketeza kama jinsi ambavyo walipewa maelekezo. Na unajua alikuwa na sababu nzuri ya kutokuangamiza. Alikuwa amepanga kwamba vile ni vitu vinono, ni vitu vizuri, na Mungu anapenda vitu vizuri, vitu vinono kwenye sadaka zake. Kwa hiyo tukishashinda vita tutazitoa sadaka. Kwa hiyo wakakamata wale ng'ombe wakubwa wazuri wazuri, kondoo wakubwa, wakawahifadhi mahali na mambo mengine. Sasa Samueli nabii akafika maeneo yale ya kivita ili kuangalia pia mambo yanakwendaje na kuongea na Sauli mfalme. Alipofika Samueli akasikia ng'ombe wanalia huko, akasikia mbuzi wanalia huko, akasikia kondoo wanalia huko na mambo mengine. Sasa akamuuliza Sauli, vipi? Maana hatukutegemea hizo sauti kuzisikia. Sauli akasema, unafahamu mtumishi wa Bwana, ni kwamba tulipokuwa vitani ushindi umekuwa ni mkubwa, lakini watu wameona kwamba ni vizuri tuchague ng'ombe wazuri wazuri tusiwaangamize, ili tutakapokuja ibadani tutamtolea Bwana sadaka zilizonona na mambo mengine. Samueli, maandiko yanasema nabii Samueli akamwambia haya maneno kwenye mstari wa 20, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Yaani unafikiri Mungu anapenda sadaka sana na dhabihu sana kuliko kutii sauti yake? Hivi kuna kitu kinazidi kutii sauti yake? Kuna kitu kweli kinazidi? Yani sadaka, yani umetunza sadaka, umeacha kutii. Mungu amesema angamiza, wewe unaacha. Yani hayo maelekezo umeacha. Eti kisa, yani unafikiri. Akasema Samueli akamwambia, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawa sawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu. Haleluya! Kutii ni bora kuliko dhabihu. Yaani ni kama kusema hivi, unaweza ukawa unatoa hata masadaka. Ndugu yangu, unaweza ukatoa sadaka hata ukatusaidia kujenga kanisa hili lote peke yako, ila kama hakuna utii, Biblia inakataa. Kutii ni bora kuliko dhabihu. Waliofanya vyema wametoa, lakini pia wametii. Bwana asifiwe sana. Kutii ni bora. Huku chini ukiendelea utasoma mambo ya kusikitisha. Utasoma Mungu alimkataa Sauli, alimkataa katika uongozi wake, alimkataa. Ngoja nikuonyeshe yale maandiko. Ukiangalia pale tena chini kwenye mstari wa 23, kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Haleluya, haleluya. Unaona maneno yalivyo magumu? Unaona maneno yalivyo magumu? Yaani unaondolewa kwenye ufalme. Yaani angalia hapo mstari wa 23. Kwa kuwa kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Yaani maana yake kwa kutokutii maagizo ni kama mtu anayefanya uchawi. Sijui nitalielezaje hili. Liko hivi. Okay, labda niseme taratibu. Nasema hivi, asiyetii ni kama mtu anayeloga. Umesikia nilichosema eh? Au Biblia zenu hazisemi hivyo? Mnasoma hapo kwenye Biblia hazisemi hivyo. Zinasema hivi, kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Kuasi ni watu wasiotii. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Unajua haya maneno makali namna hii yalimfedhehesha sana Sauli mfalme. Hakutarajia hivi, hakutarajia hivi kabisa. Kwa hiyo kwenye mstari wa 24 ndipo Sauli akamwambia Samueli, nimefanya dhambi, Maana nimeihalifu amri ya Bwana pia maneno yako, kwa sababu naliwaogopa wale watu, nikaitii sauti yao. Haya maneno, haya mambo yalitokea kwa sababu alikuwa anasikiza sauti ya watu. Watu wanasema, mheshimiwa, yani tumekamata nyara nyingi, lakini sasa yani kuna ng'ombe wamenona kwa kweli, wengine wana maziwa ya au mzee unaonaje, si tutawatoa sadaka ya ibada ijayo? Anasema nimewasikiliza wale watu. Sasa kwenye mstari wa 25, basi sasa nakuomba unisamehe dhambi yangu, rudi pamoja nami nipate kumwabudu Bwana. Samueli akasema, sitarudi pamoja nawe, kwa sababu umelikataa neno la Bwana, Bwana naye amekukataa wewe. Siwezi kurudi namna hiyo, Bwana amekukataa. Usiwe mfalme wa Israeli, kwa sababu tukirudi pamoja ni kama vile we bado ni mfalme, Bwana amekukataa, amekuondoa. Halafu Samueli akaamua kuondoka kwenda upande wake na Sauli abaki upande wake. Mstari wa 27, naye Samueli alipogeuka aende zake, Sauli akaushika upindo wa vazi lake, nalo likararuka. Yaani wakati wanaongea hivi na mambo mengine, sijui walikaa, sijui walisimama, wakati wanaongea, walipokuwa wanaongea, Samueli alipokuwa anaongea hayo maneno, anaongea maneno ambayo ni ya kuumiza, naye mwenyewe anajisikia vibaya kwa sababu kapaka mtu mafuta ambaye hasikilizi maagizo ya Bwana. Yaani akajisikia vibaya. Wakati Samueli anaondoka, alipogeuka namna hii, Sauli akalishika vazi lake ili asiondoke. Alipolishika lile vazi likachanika. Lilipochanika akabaki na kipande. Sasa sijui kwa nini lilichanika, labda lilitumika sana au labda ni Mungu anafanya vitu ili alete maneno yake ya kinabii au chochote kile. Sasa lilipochanika, angalia, naye Samueli alipogeuka aende zake, Sauli akaushika upindo wa vazi lake, nalo likalaruka, akamgeukia. Basi Samueli akamwambia, leo Bwana amekurarulia ufalme wa Israeli, naye amempa jirani yako aliye mwema kuliko wewe. Bwana asifiwe sana. Yaani maana yake mtu asiyetii si mwema, si mtu mwema. Nataka nikwambie hata kwenye maofisi ambayo mnafanya kazi, wale waajiri wenu, hata kwenye mashule, hata kwenye vyuo au chochote. Yaani walimu pia wakiwa na mwanafunzi ambaye hatii maelekezo, hamna, si mwema, ataadhibiwa kila siku, watampa suspension, watamwita, mwambie akamwite mzazi. Yaani utii ni kitu ambacho hata mwanaume ukiwa na mke ambaye hatii chochote, oh, ni tabu hiyo nyumba itakuwa ni tabu, haitakarika. Jaribu kufikiri nyinyi ni wazazi, alafu mna watoto wasiotii. Yaani ni tatizo. Kila mahali utii unahitajika, lakini leo tunazungumzia huu utii ambao ni wa kumtii Mungu zaidi. Sasa kuna faida katika kumtii Mungu, kuna faida. Maandiko yanasema maana kutii ni bora kuliko dhabihu. Ndivyo Biblia ambavyo inasema. Kwa nini? Kwa sababu utii umebeba mafanikio ya watu. Utii umebeba ushindi wa watu. Utii umebeba. Sikiliza nikwambie, kuna vitu hujapata upenyo kwa sababu hujasikia haya ninayokuambia. Anasema maana kutii ni bora kuliko dhabihu. Kwa nini? Kwa nini? Wakati dhabihu tunaambiwa toa ndugu ubarikiwe, toa ndugu, toa upate muujiza wako, sindikiza maombi yako, fanya hivi. Na wale wengine watakwambia leta nyumba upate muujiza, leta sijui nini, leta. Kwa nini dhabihu? Lakini hapa utii ni bora. Kwa sababu gani? Kwa sababu penye utii umebeba mafanikio, penye utii umebeba ushindi, kwenye utii kumebeba upenyo wako uko pale, kwenye utii kuna kila kitu ambacho unahitaji, kwenye utii. Yaani kwenye utii kuna kila kitu. Haleluya. Ndio maana nasema ni bora kuliko dhabihu. Sasa kwa haraka sasa tuangazie zile faida. Kwanza, utii unafanya mtu kubarikiwa na kupata mema. Utii, ndio maana nikwambia una kila kitu. Unamfanya mtu abarikiwe, lakini pia apate mema. Twende kwenye hilo andiko Mwanzo 22:17 mpaka 18.
Mwanzo 22:17 mpaka 18. Hii ni faida ya kwanza ambayo ni kwa utii unamfanya mtu kubarikiwa, lakini unamfanya mtu kupata mema. Mwanzo 22, twende pale 17.
22, 17, 18 anasema, katika kukubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu.
Kwa sababu umetii sauti yangu. Sasa hapa mahali kwa wanaosoma Biblia, ukianzia nyuma pale kwenye mstari wa 15, malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni. Mstari wa 16 akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, mwanao pekee. Kwa kuwa umetenda neno hili Ibrahimu, yani kweli, hebu niambieni jamani, mtoto wako huyo mmoja tu, ni huyo mtoto wa pekee uliye naye, huyo mtoto tena umempata uzeeni ukiwa na miaka 100, mke wako ana miaka 90, yani ndio mmepata huyo mtoto mkiwa wazee kabisa. Kaja kimiujiza, mtoto kakua, mtoto anacheza, mtoto anafaa kutuma dukani, kaanza shule, mtoto anaendelea vizuri mambo. Halafu Mungu anakuja anasema hivi, Ibrahimu, Ibrahimu, nataka unitolee mtoto wako kuwa dhabihu ya kuteketezwa. Angelikuwa Mkristo wa leo angekemea, angesema kwa jina la Yesu, hiyo sauti ya kipepo, mimi najua kutambua sauti za mapepo, najua kuzitambua. Shetani nimekujua, nimeshakutambua. Alafu Mungu anasisitiza, nasema ni mimi Bwana wa majeshi, unitolee mwanao kuwa dhabihu. Unasema katika jina la Yesu. Alafu nakutana na waombaji, kuna sauti huwa inanijia, sauti hiyo huwa inanijia, naomba tuikemee kwa jina la Yesu. Sivyo kwa Ibrahimu. Ibrahimu anasikiliza tu Mungu anasemaje. Mungu ndiye aliyempa mtoto, na kama Mungu anamtaka huyo mtoto, wala haikuwa shida kwake. Kamchukua mtoto, kachukua na wafanyakazi, wamebeba kuni na mawe na maji na vitu vya kwenda kutolea dhabihu. Wanamwambia kuna mlima akaelekezwa huko, ndio atamtoa mtoto kuwa dhabihu. Kasafiri naye, wakasafiri. Waliposafiri wakafika katikati ya safari huko na mambo mengine. Sasa Ibrahimu akaona hii ibada tunaiendea leo ni ibada ya kipekee. Hawa wafanyakazi hawataweza kwenda kusali hii ibada ya leo. Ibrahimu akawaambia wale wafanyakazi, bakini hapa pamoja na punda na baadhi ya mizigo, mimi na mtoto tunaelekea kwenye mlima kule kuabudu. Wakabaki pale, kwa sababu katika mambo ya utii na katika hali ya kumtii Mungu kuna watu wengine lazima itakubidi kuachana nao. Umesikia nilichosema? Umesikia nilichosema? Ili kumtii Mungu kuna watu watasababisha wewe usiwe katika utii, usimtii Mungu. Kuna watu itabidi uachane. Akawaacha wale wakae na punda, wakae na mizigo. Akaenda na mtoto, na wakati akienda mtoto mwenyewe ni Mkristo, kamfundisha mambo ya imani, anajua juu ya ibada na mambo. Mtoto anamuuliza njiani, sasa baba, leo tunaenda kuabudu, lakini leo kitu cha ajabu ambacho baba umefanya ni cha ajabu sana. Maana sasa tuna vitu vingi, visu, kuni na maji ya kunywa tunayo na chakula tunacho, lakini leo hujabeba sadaka, hujabeba dhabihu. Na unajua Ibrahimu akasema, mwanangu, twende tu, Bwana mwenyewe atajipatia dhabihu huko. Wanakwenda. Hebu fikiria mtoto hivi hivi jamani, hivi mnafikiri imeandikwa tu ni hadithi za kufurahisha? Ili zimfurahishe nani? Kwa sababu gani? Yani wakaenda, maandalizi ya madhabahu yakajengwa pale, mawe yakawekwa, kila kitu, utaratibu ukawekwa, kuni zikaandaliwa kila mahali, ibada wanaendelea na mtoto mwenyewe ambaye ndiye dhabihu naye anashiriki kwenye hayo. Haleluya. Na unajua baadaye Ibrahim akamfuata mwanae, akamwambia, sasa mwanangu, hebu leta mikono. Kaifunga kamba. Mtoto anashangaa tu. Mimi nafikiriaga hivi angekuwa hawa watoto wetu wa leo. Watoto wetu wa leo. Na anajua dhabihu za kuchinja za kutoa hapo. Hivi unafikiri ungemfunga kamba? Hebu niambieni jamani, ungemfunga kamba?
Hawa leo ile akatulia tu, kafunga kamba mikono, anamwangalia tu baba. Anasema kama baba anaanza kunitoa dhabihu, anamfunga miguu. Mtoto anaona, yani watoto wa sasa hivi, hilo farangati lingetokea pale, ile madhabahu ingepigwa teke na mawe pale, ingesambara. Anakwenda anamnyanyua Isaki, kambeba, anampeleka kwenye madhabahu, akamlaza pale vizuri. Isaki ametulia, ametulia. Wewe njoo tusoma maandiko kwamba akapanda kipimo kabarikiwa mara 100. Mwangalie imani yake ilikotoka. Amekaa, ametulia. Baba anaenda kwenye mkoba kule, anatoa likisu. Isaki wala hawakuwa na matatizo ya kuogopa vifo, sijui vitu gani. Hakuwa. Ibrahimu anasema sasa, Bwana, ninatoa hii dhabihu kama jinsi ambavyo umenipa maelekezo, ndivyo ambavyo ninafanya. Akanyanyua kisu juu. Wakati anateremsha hivi, hakijamgusa mtoto, akasikia tena sauti, Ibrahimu, Ibrahimu, Ibrahimu. Haleluya! Usimnyoshe mtoto mkono, usimnyoshe. Angalia hapo kando mara moja. Alipogeuka kwenye kichaka, kuna kondoo amekamatwa pale, kanasa pale. Sikiliza nikwambie, ukimtii Mungu hata pahali ambapo inaonekana unagharimika kutii, Bwana atafanya njia katika mahitaji. Ataleta hizo sadaka nyingine, ataleta hizo kazi, ataleta hiyo mitaji ya biashara, ataleta yale ambayo ni mahitaji muhimu ambayo tunataka kwa ajili ya maisha yetu. Haleluya. Akaambiwa sadaka ile pale, akamshusha kijana pale chini, akakata zile kamba. Isaac akawa huru tena, labda akamwambia njoo tuchukue kondoo. Wakaenda wakachukua wote kondoo, wakamleta wote, wakamweka pale, wakamchinja, wakamteketeza, sadaka ikapokelewa juu mbinguni. Haleluya! Na ilipopokelewa kwa sababu ya utii huo, Biblia inasema hivi, Mungu akamwambia Ibrahim, Ibrahim, kwa sababu umetenda neno hili na hukunizuilia mwanao wa pekee, bali umeitii sauti yangu. Ibrahimu, umetii sauti yangu. Maandiko yanasema kwenye kukubariki nitakubariki, na kwenye kukuzidisha nitakuzidisha, na mataifa yote pia watajibarikia kwako. Lakini sio hivyo tu Ibrahimu, wewe lazima ujue pia utamiliki milango ya adui zako. Haleluya! Utamiliki milango ya adui zako. Hivi unajua maana ya kumiliki milango ya adui? Maadui, kumiliki milango yao. Yaani huyu mtu ni adui yako, ni mchawi, anakulogaga. Sasa wewe unakwenda pale, unaambia bwana, sikiliza, umekuwa ukiloga sana. Sasa hivi ukiendelea kuloga utakufa, unajua. Utakufa. Kwa hiyo uache. Bwana asifiwe sana. Unamiliki milango ya adui. Unakwenda kwa adui yako unaambia sasa sikiliza, jamani, mama, mama yuko wapi? Sasa wote nimeleta habari njema za wokovu, muokoke. Unamiliki milango. Yaani maana yake adui wewe ndiye unawaongoza wafanye nini. Elisha aliwahi kuongoza maadui waliozingira nyumba yake. Akatoka hivi akawaambia, jamani, mnamtafuta nani? Wakasema tunamtafuta Nabii Elisha. Sasa Nabii Elisha ndiye mnamtafuta yeye. Sasa twendeni niwapeleke Nabii Elisha aliko. Mtanifuata mimi. Jeshi zima na masilaha yao wakaanza kumfuata. Maadui, yeye ndiye anawaelekeza, akawafikisha mpaka kwa mfalme ambaye mfalme alikuwa adui yao kwenye vita. Na mfalme alipoona alishangaa. Mfalme akaingia ndani akasema, sasa ni wakati wa kuwashambulia. Elisha akamwambia, usiwashambulie. Maadui tumekuja nao taratibu, wewe unataka kuanzisha vurugu za nini? Hebu awekeni chakula wale. Wapeni pia na vinywaji wanywe. Bwana asifiwe sana. Unamiliki milango ya adui zao. Kanisa la Betheli, ni wakati wenu kumiliki milango ya maadui, kumiliki milango ya maadui, kumiliki milango ya maadui. Haleluya! Ninawaombea maadui zenu wasiwe na nafasi, maadui zenu wasiwe na uwezo, maadui zenu wasiwe na nguvu juu yenu kwa jina la Yesu. Yes, maadui wasiwaweze katika jina la Yesu. Miliki milango ya adui. Unaweza ukaenda kwenye nyumba ya adui ukamfungia ndani. Kaambia nitakufungulia siku mkitaka. Siku nyingine unaenda unamfungulia.
Unaambia ona jua kidogo, lakini twende wote kanisani. Bwana asifiwe sana. Anasema utamiliki. Kwa nini? Kwa sababu umetii sauti. Ngoja hilo ulione vizuri. Hilo ulione vizuri pale kwenye mstari wa 18. Anasema na katika uzao wako mataifa yote, tumesoma 17 na 18. Katika kukubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidisha. Nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umeitii sauti yangu. Hebu tuseme wote, kwa sababu umeitii sauti yangu.
Kwa sababu umeitii sauti yangu.
Kwa hiyo kuna mema. Katika Isaya sura ya kwanza mstari wa 19 wanaoandika, Biblia inasema basi mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Haleluya. Haleluya. Mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Sio swala la mbinguni tu, kwamba unaenda mbinguni, tunaenda mbinguni, tunaenda mbinguni, kwa hiyo huku tuteseke. Huku utakula mema sasa, mema ya nchi. Mema ya nchi sasa hivi. Lakini kubali na kutii. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe.
Amen.
Mema ya nchi sasa. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna injili zipo na ziko kwenye maandiko pia. Unajua vile ambavyo vinajaza mioyo ya watu, unaweza ukavitumia hivi. Kwa mfano, kuna maandiko yanasema duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Kwa hiyo unaweza ukachukua hilo tu. Mimi nitaishi tu maisha ya dhiki kwa sababu duniani tunayo dhiki. Yesu alisema. Ni kweli alisema, lakini kwani lazima wewe upite kwenye hiyo dhiki? Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwani lazima wewe upite kwenye hiyo dhiki? Au imetupasa kuingia kwenye ufalme kwa njia ya dhiki nyingi? Ehe. Unasema imetupasa, yani usinione mimi napita kwenye dhiki kwa sababu imetupasa kuingia katika ufalme kwa njia ya dhiki nyingi. Hamna shida, ingia kwenye ufalme kwa njia ya dhiki nyingi, alafu wako watu wengine wanaingia kwenye ufalme wakiwa wanakula mema ya nchi. Sema amen.
Amen.
Si yule tajiri pale na Lazaro. Tajiri alikuwa anakula vizuri akaenda jehanamu. Alafu Lazaro yeye alikuwa anakula kula makombo na mateso na mavidonda kila mahali akaenda mbinguni. Kwa hiyo unaweza ukaamua kwenda mbinguni, lakini kama kina Lazaro na vidonda na mateso na njaa na kula makombo na kula hivyo vitu vya barabarani vya kuokota. Waweza ukaamua kwenda hivyo. Lakini wako kina Ibrahimu, wako kina Daudi, wako kina Sulemani, watu wamekwenda wakiwa na utajiri tele, wakiwa wanakula mema ya nchi. Sema amen. Kwa hiyo inategemea, tunaweza kuamua kwa seti wokovu wako kwamba wangu mimi niendeje mbinguni. Wala hamna shida. Wote tutakutana kule, tunakula mema tutakutana kule, na wale ambao mnataka kula mabaya tutakutana pia kule. Kama tunaishi kwenye utakatifu, kama tumetii tu sauti ya Bwana. Nasema kanisa la Betheli, mtakula mema ya nchi mkitii. Haleluya. Ndivyo maandiko ambavyo yanasema katika Isaya 1:19. Lakini ngoja nikwambie faida ya pili. Faida ya pili, utii kwa Mungu unatufanya kuitwa watu wa Mungu. Kwa hiyo hilo hata sitalielezea sana, kila mtu analijua, si ni wana wa Mungu, ni watu wa Mungu. Lakini kwa wanaoandika andikeni Yeremia 11:1 mpaka 4. Unaona, tunatambulika mbele za Mungu kuwa ni watu wake kwa kumtii yeye. Yeremia 11:1 mpaka 4, andikeni tu. Ni neno la kipekee kidogo linalomfanya Mungu akuamini. Unapotii unamfanya Mungu akuamini. Kwa hiyo anakuita mtu wake. Kuna mfano fulani ambao Yesu alitoa na unaweza nikakuelezea. Kuna wakati alisema hivi, kuna mtu mmoja alikuwa na wanae. Kwa hiyo akawaita wanae, akamwambia mmoja, nenda kafanye kazi shambani. Yule mtoto akasema, sawa baba, nitakwenda. Halafu hakwenda.
Halafu baadaye akamwambia mtoto mwingine, nenda ukafanye kazi shambani. Yule mtoto akamwambia sitakwenda. Ila baadaye akatubu. Alipotubu akaenda. Sasa Yesu akauliza watu, ni nani hapo ambaye ameyafanya mapenzi ya Mungu? Ni nani hapo ambaye ametii sauti? Wakasema ni yule wa pili. Kwa sababu alikubali kutii akaenda. Utii ni kitu ambacho cha muhimu sana. Alikubali kutii. Kwa hiyo hili sitalielezea sana kwa sababu najua wengi mnafahamu sisi ni wana wa Mungu, sisi ni watu wa Mungu, sisi ni wateule, sisi ni makuhani, hakuna shida. Kwa hiyo kama jambo la pili. Lakini jambo la tatu kwenye faida, Mungu anatufanya kuwa tunu na wenye thamani mbele zake. Kutoka 19:5 mpaka 6. Kutoka 19:5 mpaka 6. Kutoka 19:5 mpaka 6.
Tasoma mstari wa 5 mpaka wa 9. Unasema basi sasa.
Sikiliza haya maneno kwenye mstari wa 5.
Sasa basi ikiwa utaitii sauti yangu.
Sasa basi ikiwa mtatii sauti yangu.
Kweli kweli. Na kulishika agano langu. Hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu.
Hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu. Anawaambia wana wa Israeli mtakuwa tunu kwangu. Tunu huwa ni kitu cha thamani. Kwa hiyo mtakuwa wenye thamani kwangu. Ehe.
Kuliko makabila yote ya watu.
Ndiyo.
Maana dunia yote pia ni mali yangu.
Mstari wa 6.
Nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli.
Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli. Lakini sasa kwenye mstari wa 5 anasema sasa basi ikiwa mtatii. Unaona? Hii ni faida ya kutii. Ikiwa mtatii mtakuwa tunu kwangu. Yaani mtakuwa ni wa thamani kwangu. Kwenye maisha yetu kuna vitu ambavyo ni vya thamani. Kwenye nyumba zetu kuna vitu ambavyo ni vya thamani. Sasa ikiwa mtatii sauti, mtakuwa tunu kwangu. Yaani mtakuwa watu wa thamani. Ni jambo ambalo ni la kipekee sana. Thamani yetu mbele za Mungu. Thamani yetu mbele za Mungu. Thamani yetu mbele za Mungu inapatikana kwa kutii maagizo yake. Ni kitu ambacho ni muhimu. Na taratibu zipo. Unajua mimi mara nyingi nimewaambia, sio kama nawatia tu moyo. Ninapowatazama naona watu wa tofauti kidogo. Naona watu waliofanikiwa. Naona watu walioshinda. Naona watu waliopata upenyo. Naona watu walio nabarikiwa hata vile ulivyo kwa sababu unapendeza. Sema amen. Lakini angalia, anasema mkitii mtakuwa tunu, mtakuwa watu wa thamani kwangu. Hizi baraka zinazopata, yani haya mema yanayokusudiwa, baraka zinazokusudiwa, mafanikio yanayokusudiwa, yani zitakuja juu ya maisha yenu. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana nafurahi kwamba unapendeza. Dada unapendeza. Ya, uko vizuri. Hata huyu mama hapa anapendeza. Uko vizuri. Umebarikiwa. Wewe pia unapendeza. Haleluya. Haleluya. Mgeukie jirani mwambie wewe pia unapendeza. Umemwona na baba Irene pale. Umeshamuona baba Irene leo? Ile suti umeshaiona? Bwana asifiwe sana. Umemwona na mzee Samuel pale? Umeona ile nani? Watu wako vizuri. Mama Laisha umeshamuona hapo? Bwana asifiwe sana. Mnapendeza katika Bwana. Ni maombi yangu kwamba mtii sauti ya Mungu, muendelee kupendeza na kupendeza na kupendeza na kupata mema na kupata mema na kupata mema kutoka kwa Bwana. Tii tu sauti ya Mungu. Wakati mwingine tunatoa tu maelekezo madogo kwamba waini kanisani, kwamba usikose ibada, kwamba inaonekana ni madogo ya kawaida. Wewe tii tu. Tii tu kama vile, yani tii tu kama mjinga mjinga fulani. Wewe tii, lakini tii sauti ya Mungu. Maandiko yanasema mkitii mtakula mema ya nchi. Maandiko yanasema kama ni uzao nitauzidisha, nitabariki, mtamiliki milango ya maadui. Maandiko yanasema mtakuwa watu wangu. Yaani unahitaji tu kutii. Bwana asifiwe sana. Sio vitu vingi unahitaji. Unahitaji tu kutii. Nimekupa sababu faida ngapi? Kwa wanaoandika ni faida ngapi? Faida ngapi?
Au tano? Okay, sawa. Ya nne kwa haraka. Utii unahuisha nafsi za watu na kuzifanya ziishi. Nafsi zetu zinatakiwa kuwa hai. Yeremia 38:20. Utii unahuisha nafsi za watu. Kila mtu anahitaji kuwa na maisha yenye furaha. Kila mtu anahitaji kuwa na maisha yenye amani. Kila mtu anahitaji maisha ya kufanikiwa. Sasa utii ni suluhisho. Unaweza kuandika Ayubu 36:11. Ayubu 36:11. Lakini andika pia Yeremia 38:20. Utii unahuisha nafsi za watu. Nafsi zetu zinapokuwa hai, kuna mambo mengi yanakuwa hai. Nafsi zetu zikilala, kuna mambo mengi yanalala. Nafsi zetu zikifa, kuna mambo mengi yanakufa. Wacha nitoe faida ya tano. Utii unaleta ulinzi wa kudumu kwenye maisha yako. Ulinzi. Kutoka 23:22. Twende pale Elisha, tulisome hilo. Utii unaleta ulinzi wa kudumu kwenye maisha yako. Kutoka 23:22.
Kutoka 23:22 anasema, lakini ukisikiliza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako.
Ndiyo. Lakini ukisikiliza sauti yake kweli na kuyatenda yote niyanenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa adui wa adui zako
na mtesi wa hao wakutesao.
Na mtesi wa hao wakutesao. Bwana asifiwe sana. Yakobo 4:1, Elisha, tumalizie andiko hilo. Yakobo 4:7, samahani. 4:7 kwa wanaoandika.
Yakobo 4:7. Yakobo 4:7 anasema, mstari ule 7, basi mtii Mungu.
Basi mtiini Mungu.
Mpingeni shetani.
Mpingeni shetani.
Naye atawakimbia.
Naye atawakimbia. Bwana asifiwe sana. Sasa hii nani ya tano nataka tuitumie kuomba kabla tujaondoka mchana wa leo. Inaleta ulinzi wa kudumu kwenye maisha yetu. Anasema hivi katika mstari wa 22 wa Kutoka 23. Biblia inasema, lakini ukisikiza sauti yake kweli kweli na kuyatenda yote niyanenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa adui wa adui zako. Mimi napenda hii. Mimi Mungu mwenyewe ndiye nitakuwa adui wa adui zako. Yaani mimi Mungu mwenyewe, sio wewe. Mimi Mungu mwenyewe. Ni kama wanaotoa zaka na mafungu ya kumi. Biblia inasema yeye kwa ajili yetu atamkemea yeye alaye. Anakemea yeye. Angalia hapa anasema mimi Mungu anasema mimi nitakuwa adui wa adui zako. Halafu anasema na mtesi wa hao wakutesao. Haleluya. Mtesi wa hao wakutesao. Jamani, Mungu wetu ni mzuri. Nasema Mungu wetu ni mzuri. Nasema Mungu wetu ni mzuri. Angalia, amekupa kazi ndogo kwenye Yakobo. Anasema basi mtiini Mungu, mpingeni shetani atakimbia. Ulinzi wa uhakika. We mtii tu Mungu, mpinge shetani anakimbia. Ni maombi yangu katika mchana wa leo na katika jioni hii. Mstari wa 22, lakini ukisikiza sauti yake kweli na kuyatenda yote niyanenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa adui wa adui zako. Nataka tuombe, tumwite Mungu leo kwamba kuanzia leo na kuanzia sasa katika ibada hii Mungu wetu ndiye awe adui wa adui zetu, lakini Mungu wetu ndiye awe mtesi wa wanaotutesa. Inawezekana. Inawezekana. Lakini kakupa kazi ndogo tu, kutii. Hebu mgeukie mwenzangu, jirani yako, mwambie kutii. Mwambie kutii maagizo ya Mungu. Sema tena, kutii maagizo ya Mungu. Yaani kazi rahisi. Rahisi kabisa. Anasema ukifanya hayo, ukiyatenda hayo, ukishika hayo, mimi Mungu. Yaani wewe huna haja ya kuweka maadui. Huna haja ya kupanga maadui. Huna haja ya kuorodhesha maadui. Huna haja, Mungu yeye atakuwa adui wa adui zako.
Lakini pia atakuwa mtesi wa hao wakutesao. Mimi nikiona mtu anajiinua kuwa adui kwangu tu, najua anataka kupata shida, kwa sababu mimi maadui zangu wanakuwa adui wa Mungu. Sema amen. Mtu akijiinua kuwa mtesi, najua anataka kupata shida, kwa sababu watesi wangu wanakuwa watesi wa Bwana. Bwana anashughulika nao. Hebu simama kwa miguu yako. Raposetapa. Kuna faida katika kumtii Mungu wetu. Kuna faida katika kumtii Mungu. Yesu alizipokea faida za unyenyekevu wake, za utiifu wake. Sauli alikataliwa kwa sababu ya kutokutii, lakini kwako kuna faida za kutii ambazo waweza kupokea. Maandiko yanasema wazi, utabarikiwa na kupata mema ya nchi. Maandiko yanasema wazi, utaitwa kwamba wewe ni mtu wa Mungu. Maandiko yanasema wazi, utafanywa kuwa tunu, yani kuwa mtu wa thamani mbele za Mungu aliye hai. Lakini maandiko yanasema wazi, nafsi yako itaishi ikiwa salama, lakini pia utakuwepo ulinzi wa kudumu kwenye maisha yetu. Kwa nini ulinzi wa kudumu? Kwa sababu Bwana atakuwa adui wa hao adui zetu, lakini Bwana atakuwa mtesi wa hao wanaotutesa. Sijui ni aina gani ya maisha unapita, wala sijui ni changamoto gani ambayo unapitia, wala sijui ni nini ambacho unapitia, lakini mchana wa leo tunataka tumwite Bwana ambaye anaweza kuwa adui wa adui zako, anaweza kuwa mtesi wa hao wakutesao. Weka mikono yako juu, macho yakiwa yamefumbwa, tumtafakari Bwana.
Mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu, hakuna mwenye ishara kubwa kama
Imba wimbo huo na waimbaji. Yes, ramasekapo yetasetasita shaposeka.
wewe Mungu, hakuna, hakuna
Mwenye imba na waimbaji mchana wa leo, twataka tumwite Bwana awezaye kuwa adui wa adui zetu, awezaye kuwa mtesi wa watesi wetu.
kama hakuna,
Oh, mwenye rimasakabo yaposetapa
hakuna kama wewe, kama wewe,
yetaseta yetaseta yetaseta
hakuna mwenye ishara kama wewe,
kama
kama wewe,
wewe.
oh, hakuna, hakuna
Kidogo kwa dakika moja tena. Nataka tumwombe Mungu na kuliitia jina lake mchana wa leo. Tumwombe Mungu atupe utii wa kweli ambao anakusudia katika maisha yetu. Tuweze kumtii yeye, tuweze kutii wachungaji wetu, tuweze kutii wazee wetu wa kanisa na mashemasi, tuweze kutii wakuu wa idara mbalimbali kwenye maofisi tunafanya, tuweze kutii pale ambapo tunatakiwa kutii. Utii wa kweli unahitajika. Lakini hilo kama hitaji la kwanza. Lakini hitaji la pili ni juu ya wale wanaojiweka kuwa maadui zetu. Tunapomtii Mungu, watoto wetu au chochote kile, lazima pia awe mtesi wa Bwana. Bwana atashughulika naye. Hebu sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, niko mbele zako katika mchana wa leo.
Niko mbele zako katika mchana wa leo.
Ninaomba unipe moyo wa utii.
Naomba unipe moyo wa utii.
Neno lako linasema wazi, ziko faida zinazoambatana na utii, ninazihitaji kwenye maisha yangu.
Neno lako linasema wazi, zipo faida zinazoambatana na utii, ninazihitaji kwenye maisha yangu.
Nisaidie, nipe utii wa kusikia na kutenda na kufuata maelekezo unayonipa katika jina la Yesu.
Nisaidie, nipe utii wa kusikia na kutenda na kusema maelekezo unayonipa katika jina la Yesu.
E Bwana, unisaidie yeyote yule anayeinuka kuwa adui wa maisha yangu, kuwa adui wa wokovu wangu, kuwa adui wa huduma yangu, awe adui wako Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
Ee Bwana, unisaidie. Yeyote yule anayeinuka kuwa adui wa maisha yangu, kuwa adui wa wokovu wangu, kuwa adui wa huduma yangu, awe adui wako Yesu, kwa jina la Yesu.
Yeyote yule anayeinuka kuwa mtesi kwenye maisha yangu, kuwa mtesi kwenye huduma yangu, kuwa mtesi kwenye kazi yangu, E Bwana, ninaomba mtu huyo ushughulike na maisha yake kwa jina la Yesu.
Yeyote yule anayeinuka kuwa mtesi kwenye maisha yangu, kuwa mtesi kwenye huduma yangu, kuwa mtesi kwenye kazi yangu, Ee Bwana, ninaomba mtu huyo ushughulike na maisha yake kwa jina la Yesu.
Nisikilize sasa, tunapokwenda kuomba pamoja, nataka tuombe maombi kidogo ya kivita, lakini tunapoomba maombi yao ya kivita, kama unalohitaji maalumu au kama unahitaji maalumu juu ya mambo haya, juu ya baraka hizi, wakati mwingine hujaziona kwenye maisha yako, wakati mwingine unahitaji kuzungumza na Bwana juu ya kitu fulani, au juu ya maadui hao wanaoinuka kwenye maisha, kwenye familia, kwenye kazi, kwenye ndoa, wanaoinuka maeneo tofauti tofauti, hawa watesi. We peke yako utakuja hapa mbele, nitaomba na wewe, nitaomba na wewe. Wakati wengine tukimshukuru Mungu, wakati wengine tukiomba maombi hayo ya jumla, wewe utakuja hapa mbele ili tuweze kuomba pamoja nawe. Hebu sema tena Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, katika mchana wa leo naja mbele zako dhidi ya wote wanaoinuka kwenye maisha yangu, wanaoinuka kwenye wokovu wangu, wanaoinuka kwenye kazi yangu, wanaoinuka kwenye ndoa yangu, wanaoinuka kwenye biashara, kwa jina la Yesu ninakemea kazi zao, ninaharibu kazi zao kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, katika mchana wa leo naja mbele zako dhidi ya wote wanaoinuka kwenye maisha yangu, wanaoinuka kwenye wokovu wangu, wanaoinuka kwenye kazi yangu, wanaoinuka kwenye ndoa yangu, wanaoinuka kwenye biashara, kwa jina la Yesu ninakemea kazi zao, ninaharibu kazi zao kwa jina la Yesu.
Aliye adui awe adui yako, aliye mtesi awe mtesi kwako, kwa jina la Yesu.
Aliye adui awe adui yako, aliye mtesi awe mtesi kwako, kwa jina la Yesu.
E Bwana, ushughulike na yeyote aliye kinyume na kazi zangu, aliye kinyume na uchumi wangu, aliye kinyume na biashara yangu, aliye kinyume na kazi yangu, aliye kinyume na huduma yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninakataa kila mpango anaopanga shetani, kila mpango wa kunidhoofisha, kila mpango unaonifanya nisipokee baraka za wokovu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
E Bwana, ushughulike na yeyote aliye kinyume na kazi zangu, aliye kinyume na uchumi wangu, aliye kinyume na biashara yangu, aliye kinyume na kazi yangu, aliye kinyume na huduma yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nakataa kila mpango anaopanga shetani, kila mpango wa kunidhoofisha, kila mpango unaonifanya nisipokee baraka za wokovu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hebu omba mbele za Bwana, sema na Bwana, sema na Bwana, na sema, sema na Bwana.
My God, my Lord. Jina la Yesu. My God, my Lord.
Hebu sema na Bwana, sema na Bwana mchana wa leo, sema na Bwana mchana wa leo, sema na Bwana mchana wa leo.
Asante Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu mwaminifu, tunakuhitaji wewe.
Katika jina la Yesu Kristo Nazareti, sema na Bwana tu, sema na Bwana, sema na Bwana tu katika mchana wa leo. Kataa yule ambaye anajiweka kuwa mtesi wako awe mtesi wa Bwana. Omba tu katika majira haya tena kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Mchana wa leo Bwana tunasimama sawa sawa na neno hili ambalo tumelisikia tena kutoka katika kinywa cha mtumishi wako katika siku ya leo, ya kwamba yoyote yule ambaye amejifanya kuwa mtesi wetu na awe mtesi wako, yule ambaye amejifanya kuwa adui yetu awe adui yako, maana wewe ni Mungu ambaye umesema sisi ni tunu mbele zako. Tena umesema wawe kwamba baraka zote ambazo umetuahidi Bwana zikawe juu yetu katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninaomba katika mchana wa leo baraka zote zinazoambatana na kutii ziwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Omba tu katika mchana wa leo ili kwamba neno hili liweze kufanyika kwenye maisha yako. Utii sauti ya Bwana ili uweze kufanikiwa sawa sawa na neno hili katika jina la Yesu Kristo. Bwana utusaidie katika mchana wa leo kutii sauti yako ili kwamba tufanikiwe sawa sawa na neno hili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo tusaidie Bwana, sisi na watoto wetu, tusaidie Bwana kama kanisa, tusaidie Bwana tuweze kutii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tupe kutii sauti yako, tupe kutii neno lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ili tukafanikiwe sisi na watoto wetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo ninakataa kila kipingamizi, nakataa kila roho ambayo inatufanya tusiwe watii. Ninaiharibu sasa, haribu hiyo roho ambayo inakufanya usiwe mtii. Kataa ile roho ya kiburi ambayo inakufanya usiwe mtii. Inajua kwamba ukitii utakula mema ya nchi, inajua kwamba tukitii tutafaidi zile baraka za ufalme. Kataa ile roho ambayo inakufanya uinuke, inakufanya moyo wako uinuke. Kataa hiyo roho, mtu wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu.
Yes.
My God, my Lord. Asante Bwana kwa
Hebu niombe juu ya watu wawili au watatu wale ambao wanahitaji maalumu kwa ajili ya maisha yao, wokovu wao, huduma yao, au chochote kwa ajili ya nyumba zao au ofisi zao. Kama unalohitaji maalum, tukiwa tunapata nguvu za giza tena zimeshindwa, si kwa uweza, si kwa nguvu zetu, bali ni kwa Roho wa Bwana. Tukipata wimbo huo, chukua hatua ya imani. Uje hapa mbele na kusubiri.
Nguvu za giza zimeshindwa
Oh, njoo, njoo kwa haraka, njoo kwa haraka.
kwa jina la Bwana.
Njoo kwa haraka, kwa haraka. Kwa haraka, muda wetu umekwisha, njoo.
Nguvu za giza
Giza
zimeshindwa
zimeshi. Njoo, njoo, njoo kwa haraka.
kwa jina la
Fanya haraka, fanya haraka. La, la.
Bwana Yesu.
Wenye hitaji maalum,
Nguvu za giza
wenye mahitaji maalum njoo.
zimeshindwa
Zimeshi
kwa jina la
kwa jina la Bwana
Bwana Yesu. Oh, nguvu za giza,
zake
nguvu za giza
zimeshi
kwa jina la
kwa jina la
Bwana Yesu.
Hebu nyinyi ambao mko hapa mbele wakati huu, kuna wengine bado wanakuja, usisite, kama unakuja njoo. Nyinyi ambao mko hapa mbele, hebu sema maneno haya. Sema Bwana Yesu. Hebu sema Bwana Yesu, mchana wa leo niko mbele zako. Baraka zinazoambatana na utii naomba ziambatane na maisha yangu kwa jina la Yesu. Mchana wa leo naja mbele zako nikiwa na hitaji maalum. Naomba Bwana unisikie, naomba Bwana unisaidie kwa jina la Yesu. Ninakataa kila kazi ya shetani, ninakataa kila kusudi la ibilisi kwa jina la Yesu. Hila zote za shetani zimeshindwa kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa ninashinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu. Naomba wachungaji tuweke mikono pale kwa muda mfupi.
Ile korasi iendelee wakati wachungaji wanaweka mikono juu ya watu hawa kwa muda mfupi mahali hapa.
We give you worship, worship, the highest praise to the King. We give you
Baba, katika jina la Yesu,
worship, highest praise to the
wewe ni Bwana mwenye uwezo ambaye kwako kuna majibu.
We give you worship,
Kwa jina la Yesu, ninaomba Bwana kwa uwezo wako, naomba Bwana kwa nguvu zako, kutana na mahitaji ya mama huyu kwa jina la Yesu.
the highest the King. Worship, highest We give you worship,
Naomba Bwana wa majeshi mchana wa leo ukawe mchana wake, mchana wa leo ukawe mchana wake kwa jina la Yesu Kristo. Bwana kapate kuonekana kikutana na mahitaji ya kijana huyu katika jina la Yesu Kristo. Mchana wa leo uwe mchana wake Bwana, uwe mchana wake Bwana kwa jina la Yesu.
Praise to the King.
Onekana Bwana wa majeshi kikutana na hitaji la mama huyu katika jina la Yesu Kristo.
The highest
Wewe ni Mungu ambaye hushindwi na kitu chochote.
We give you
Waliposhindwa wanadamu, hujawahi kushindwa.
the highest
Waliposhindwa watu wa Mungu, wewe Bwana hujawahi. Waliposhindwa wafalme, madaktari na yeyote yule msomi, hujawahi kushindwa. Naomba Bwana upate kumsaidia, mtetee na uwe upande wake kwa jina la Yesu. Sante Bwana kwa ajili ya baba katika jina la Yesu Kristo.
give you worship, worship, highest praise.
Mchana huu uwe mchana wake, mchana huu uwe mchana wake, mchana huu uwe mchana wake kwa jina la Yesu. Sante Bwana kwa ajili ya baba huyu, maana wewe ni Mungu mwenye enzi na mamlaka yote. Kwa jina la Yesu, kwako hakuna lisilowezekana. Ninambariki mchana wa leo, mema atokee juu yake kwa jina la Yesu. Sante Bwana kwa ajili ya in the name of Jesus, in the name of Jesus, katika jina mchana wa leo kawe mchana mwema juu ya mzee kwa jina la Yesu. Mema yakatokee juu yake, mema yakatokee juu yake, mema yakatokee juu yake kwa jina la Yesu. Uwe ni mchana wa kipekee, mchana wa baraka, mchana wa uzima, mchana wa kuona wewe. Mema yakatokee juu yake kwa jina la Yesu. Auone mkono wako katika jina la Yesu.